Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, asante sana wakati kama huu Yesu, tunapoingia kula chakula cha rohoni, tuwezeshe Baba, waguse watoto wako, watumie, wajaze nguvu ya Roho Mtakatifu. Zaidi ya yote, nami nitumie mtumwa wako, maana tufanyapo kazi yako sisi ni watumwa tusiokuwa na faida. Asante Mungu kwa kuwa umesikia. Asante Bwana kwa kuwa utakwenda kupenya kwa kila mmoja, aliye dhaifu akawe hodari, aliye na shida Baba akafarijiwe na wewe, katika jina la Yesu. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinaitwa msaada wangu watoka wapi? Msaada wa mwanadamu unatoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye anaujua moyo wa mwanadamu kila mahali. Tunakwenda kusoma katika Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nitayainua macho yangu nitazame mlima. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu usogezwe. Asinzie akulinde. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele. Amina. Nitayainua macho yangu nitazame mlima. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Siku zote Mungu akikusaidia na kusaidia kweli. Ni tofauti na mwanadamu. Kuna msaada mwingine unaweza ukasaidiwa. Yule atakayekusaidia anataka aonekane yeye ni Mungu. Anataka aonekane yeye ni hodari kupitia ule msaada aliyokusaidia wewe. Hata kama anakosea aonekane yuko sawa tu. Lakini Mungu akikusaidia hutasikia hata siku moja, hata siku moja kwamba akasema Bwana mimi ile siku sinikusaidia wewe, sio nakuja huku kutafuta nini. Hizo tabia ziko kwa wanadamu. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mama, msaada wako uko kwa Bwana. Tumaini lako liko kwa Bwana. Acha tujivunie kwa vitu hivi, tuone kama tuko sahihi. Lakini iko siku na saa Hapa duniani tutaona kwamba tunamfurahisha Mungu, kwamba yawezekana katika kufanya kile, kufanya hiki, hatanihesabia haki. Mungu anataka akuone kuanzia hapa mpaka kwenye wayo wa miguu, akuone pia mpaka ndani. Akishakuona mpaka ndani, anajua mwanangu ni mnyenyekevu. Sio unyenyekevu wa hivi tu, lakini matendo bado ni machafu. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo hili hata yatima na wenyewe nadhani wanashuhudia sana. Na ndio maana katika maisha yangu mimi, katika maisha yangu na jinsi Mungu mwenyewe anavyonipeleka, huwa ninamwambia Mungu, ninapotoa kitu chochote kwa mtu yoyote, ninaomba futa kumbukumbu nisikumbuke nilitoa wapi. Na kweli najua huduma yangu bado haijakuwa, lakini nakula na maskini. Kwa nini nifanye hivyo? Na nishamwambia Mungu, mwanadamu asinijue kiundani zaidi, lakini wewe Mungu unijue kiundani zaidi. Kuna misaada mingine Mungu anatusaidia, anatutoa kwenye magonjwa, anatutoa kwenye shida, kwenye ulevi, kwenye masengenyo, kwenye uaji, tulitoa mimba, tuliua, tuliroga, tulitembea kwa waganga. Mungu anatutoa. Hautasikia hata siku moja nakwambia, wewe si nilikutoa huko. Kwa hiyo mimi nimefanya kwa wakati wangu ule basi, na kuachia hapo hapo njiani. Huo ni msaada. Chunguza sana mwanadamu msaada wako. Je, una kibali ule msaada? Chunguza sana usije ukaikoswa mbingu, na usije ukafikiri Mungu ni mtoto mdogo wa kumkusanyia mafaili mengi ili aelewe kwamba unashughulika sana, kumbe hamna. Bora ukafanya vitu viwili vitatu vikawa vinapata kibali mbele za Bwana, lakini kuliko kujichanganya, huku nataka, huku nataka, kule unataka, kule unafanya, kule mwisho wa siku unaharibu kazi ya Mungu. Nitoa, nimfanya kile, nimegusa hiki, nimetenda hiki, nini. Huo sio msaada, mtu wa Mungu. Umemsaidia mtu sehemu ya kulala, ya kula, bado unaendelea kumsema, mimi Bwana nilikusaidia kupitia hapa, ndio nitaishia hapo hapo. Huo sio msaada. Huo sio msaada. Msaada wa kweli unatoka kwa Mungu. Ewe kaka, ewe dada, ewe kijana, ewe mama, angalia, yani tafuta msaada wa Mungu, sio wa mwanadamu. Kama unatafuta wa wanadamu, kuna madhara makubwa. Atakusaidia, lakini kwa vigezo na masharti. Atakusaidia hata kama amekosea, asiambiwe. Huo ndo msaada. Aonekane yeye ni Mungu, aabudiwe kupitia ule msaada aliyokusaidia. Huo sio msaada. Ni msaada wa nini? Wa utumwa. Tafute Mungu tu, kijana. Tafute Mungu wa Israeli. Mungu anatusaidia bure. Hebu tuende kwenye Mathayo. Natuambia heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kwa nini atuambie hivyo? Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Tusome Mathayo sura ya 5 mstari wa 3.
mpaka 8. Anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Heri wenye upole, maana hao watarisi nchi. Mstari wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mstari wa 9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Biblia kamwe haina kanuni ya kusema uongo. Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa na yeye. Heri wale watoao katika roho na kweli. Usipende sana kuwa unatoa msaada alafu unajihesabia haki. Usipende. Umezaa mtoto unamzaa alafu unamwacha. Alafu unasema mimi nilizaa nikamlea. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama umetumwa na Mungu na Mungu amekusukuma kwamba nitamsaidia yatima, nitamsaidia maskini, nitamsaidia huyu kwenye biashara, katika huduma, katika ofisi, sijui kikazi. Simama umsaidie kweli. Wewe usiangalie nini, simama ufanye kweli kweli. Utafanya kwa wakati huu na mwisho wa siku utasahau, ila kwa baadaye Roho Mtakatifu atakuja kusema na wewe, kile ulichokifanya ni hiki na kile na kile. Wanadamu tuna kanuni ya kusaidia, halafu baadaye sijui tunaingiliwa na roho gani. Sasa kwa mfano nimemsaidia mtu sasa. Chukulia mfano kwangu. Nimemsaidia mtu sehemu ya kula, si ndio hivyo? Au sehemu ya kulala. Nisimwangalie kwenye kula, nisimwangalie kwenye mavazi, nisimwangalie kwenye afya. Huo ni msaada? Huo ni msaada? Mtu mpaka anakuja kuishi kwangu, maana yake anakuwa katika himaya yangu. Kwa sababu nimemkaribisha kula au kulala, basi atakuwa analala kula na anakula kwa nani? Analala wapi? Kwa hiyo yule mtu akija, kwa mfano anakuja, da Naomi, ninaomba hata hela nikanunue nguo. Wewe unasema mimi nimekusaidia pa kulala. Mimi nimefanya kwa wakati wangu. Huo sio msaada, mtu wa Mungu. Huo sio msaada. Tena hapaswi kuomba huyu mtu. Nimeamua kumsaidia, hapaswi kuomba. Ninahitaji nibebe jukumu mimi kama mama, nibebe jukumu mimi kama mwanadamu, nibebe kwamba huyu ni mwanadamu mwenzangu, huyu ameumbwa na Mungu, na huyu ni roho wa Mungu, na roho wa Mungu yuko ndani yake. Kwa hiyo nitajitahidi kabla hajasema. Hiyo ndiyo sadaka inapata kibali. Watu wengi wanatoa sadaka, lakini toa sadaka lakini mambo hayaendi. Ninafanya kile lakini hakiendi. Utoaji wako hauendi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wako watu nanipigia simu, mtumishi wa Mungu, yaani natoa sadaka sana lakini naona mambo hayaendi. Nawaelekeza, na sasa hivi Mungu anaendelea kutenda. Zimebaki shuhuda tu. Mimi namshukuru Mungu amefanya. Nashukuru kwa ajili ya maombi yako mtumishi. Ili Mungu akuinue na Mungu akubariki, msaada wako na utoa kivipi? Toa msaada usikumbuke huku. Toa msaada usikumbuke jana nimetoa, juzi nimetoa. Umemtolea mtu nguo. Au unakuja unasema mimi nilifanya kwa wakati wangu hapo hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hiyo nguo na mnamsaidia mtoto wa kike.
Na unajua kabisa watoto wa kike wana mahitaji mengi kuliko wa kiume. Kwa kuanzia miaka 13, 14 hivi anakuwa amesha mwingine ameshaingia hali ya kuitwa mama. Kwa hiyo anapaswa aangaliwe sana. Kwa hiyo akichafuka hapo akatembea njiani, hivi huo msaada wangu mimi unafanya nini? Sio kwamba nimezalaulika mimi, japokuwa mimi sijachafuka, lakini kachafuka yeye. Yeye mengi mtazama mwanamke mwenzangu yuko uchi na wajiona mimi ndiye niko uchi. Kwa hiyo msaada wako uangalie sehemu. Kama unasaidia watumishi wa Mungu, tafadhali usi unasema sema kwamba mimi nimekomea hapa, nimefanya kwa wakati wangu. Msaada wako hautakuwa na kibali chochote, yani sadaka yako haitapata kibali. Mwambie Mungu, niumbie roho ya kusahau. Nikitoa kitu tu nasahau. Wako watu wengi sana mimi nimefunga na kuomba kwa ajili ya roho zao, na sasa hivi wamepokea, wana maisha yao. Lakini hata siku moja siwezi nikamwambia jamani, wewe nini kuombea? Kwa nini msaada wangu huo niliofa? Hakuna. Nafanya kwa wakati wangu. Hata akipiga simu saa hizi naomba. Kanuni ya uandikaga kwenye madaftari. Kiingia kwenye maombi na mtaja mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada maisha yangu yote. Unakuta hata mimi mwenyewe sijiombei, wala watoto wangu siwaombei, wala ndugu zangu siwaombei, ila ninajua nikifanya kwa mwingine Baba atashughulika. Msaada wako upate kibali mbele za Bwana. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu unaipambania mbingu, chunguza sana, chunguza sana, na tena ufunge sana. Funga sana, omba sana, pia jitakase sana. Alafu utakuja kuona kwa baadaye kwamba lisemwalo kweli lipo, na kama halipo linakuja. Mungu ataenda kusema na wewe. Asanteni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki.